Zaidi ya wanachama 4,000 wa shirika la Kamulu Housing Cooperative Society wana jambo la kufurahia. Hii ni baada ya kurudishiwa ardhi yao ya ekari zaidi ya 800 iliyokuwa imenyakuliwa na kampuni ya Madubat Trading Company mwaka 2018.
Miaka 6 iliyopita kuna watu waliingia kwa shamba wakadhulumu wengine, wakatisha wengi wetu, lakini sisi hatukuchukua sheria mikononi. Tulienda kotini na tukavua na uvumilivu.
Kesi hii ambayo ilikuwa mbele ya hakimu A Nyukuri katika koti ya masuala ya ardhi katika kaunti ya Machakos alitoa agizo kwa wanyakuzi kutoka kampuni hii ya Madubat kuzuiliwa na kuhakikisha wanahama kutoka ardhi hiyo kabla ya siku 90 kutamatika.
Koti iliamuru pia wale ambao wanajiita Madubat Trading Company, wafanyikazi wao, watu wao na mtu yeyote anayedai kumiliki ama kuwa na haki kwa hii shamba, wote waondoke.
James Makau, mwanachama wa Kamulu, akizungumza baada ya kushinda kesi hii akiwa mwenye furaha, alidokeza kuwa tangu ardhi hii kunyakuliwa mwaka 2018, takriban miaka 6 iliyopita, hawajawahi kuruhusiwa kuingia katika ardhi hiyo.
Tumeenda gharama mingi sana na watu wetu wangu wameumia sana. Hii area wangejenga na wakujenga, na wahakikishia mikakati tumepanga misuli, na ile mikakati tumepanga hiyo siku ikiisha, kila mtu atatembea kwa shamba yake na atafanya kazi kwa shamba yake.
Wanachama wengine wakieleza jinsi wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu.
Through the leadership ya Kamulu Housing na Myland Residents Association and the lawyer to secure our land. Mara mingi kama wamama na watoto ndio tunakuanga tumeathirika. Sasa tunafurahia kwa huu ushindi na tutakaa kwa amani.
Aidha, mwenyekiti wa Myland Resident Association John Ayub aliwashauri wanachama hawa wa Kamulu kujichunga na walaghai ambao wanaahidi kuwapa vyeti vya hati miliki ya ardhi na kuhakikisha wanafata taratibu zilizowekwa.
Kuna watu wanatembea huku wakiambia wakaaji kwamba wanatengeneza title deeds. Kitu ningependa kuambia wakaaji ama mtu ako na shamba hapa kwa kwamba title yako itatoka kwa Kamulu Housing Cooperative Society, na kama si Kamulu Housing Cooperative Society, hao wengine wote ni walaghai na wanatafuta pesa sio halali.
Mary Kyalo, Undugu TV.